Tutasali, tutaomba, tutatoa sadaka, tutatubu, lakini tukiwa na wivu mbinguni hatutoingia. Kama unajua unatawaliwa na wivu, hatufanye namna gani kwenye upande wa Mungu na kuhakikishia mbinguni hauingii. Na nikiwa na maana hii, wewe ambao unajua kwamba ukimwona mwenzako anafanya kitu nasikia moyo wako kama vile hauko sawa. Ukimwona mwenzi amefanikiwa, kuna kitu najisikia kwenye kichwa chako kinaunguruma kama vile yani hujapenda. Ama ukimwona mwenzio anafanya zaidi ya vile wewe unavyofanya, ama unaona kama vile anaenda kufanikiwa zaidi ya vile wewe ambavyo umefanikiwa, na kuhakikisha hata kama utakuwa unaomba na kunena kwa lugha, mbingu utaishia kuisikia. Na nikiwa na maana hii, unajua niko nitaishia kuisikia na kwambia, inawezekana ukamwona mtu ni mtenda dhambi kwenye upande wa kiroho. Inawezekana ukamwona mtu yuko vibaya vibaya, anakunywa pombe, ni mzinzi, lakini huku yeye hatambui, hajawahi kuokoka, na mwisho wa siku mbingu akaiona kwa kutubu, maana amejisafisha kwa sababu alikuwa hajui. Ila simaanishi kwa wewe ambaye uko kanisani na unakunywa pombe kwamba na wewe ndivyo hivi itakavyokuwa. Hapa inatakiwa uwe makini kwa sababu wewe neno unalijua. Sasa ikitokea ukamkuta mbinguni yule mtu ambayo ulikuwa ukimuona yuko vibaya kwenye upande wa Mungu, alafu unamkuta mbinguni ama nakukuta mbinguni. Kwa mfano kama umefanikiwa, yawezekana ukaanza kumuuliza Mungu, Mungu huyu naye amekuja kufanya nini huku? Huyu mtu alikuwa hafai kule duniani, alikuwa ni mtenda maovu, yani hajawahi kabisa, na nilimuona alivyokufa, yani alikuwa yuko vibaya mno, alikuwa yani alikufa na dhambi nyingi. Huyu amekuja kufanya nini? Kwa sababu gani? Una wivu. Hiyo mbingu sio ya kwako, ile mbingu itakuwa sio ya kwako. Ina maana kwamba kama una wivu, kama huwezi kuona kila kitu simple, wewe tu ukawa ni wa kumchukia shetani, ukawa ni wa kushauri watu ili waweze kuona ufalme wa Mungu, ukawa ni wa kupenda kila mmoja anachokifanya, isipokuwa kama anatenda dhambi, uone kuumia na uone kumshauri. Yani uchukie dhambi anayoifanya mwanadamu, usichukie maisha yake. Nakwambia kama utakuwa kwenye upande wa maisha tu, hata kama unatoa sadaka, mbingu utaishia kuisikia. Mimi naongea kwa wakati huu, lakini ipo siku unaweza ukaona ama kitu kikakujia kwenye kichwa ukasema kwamba ni kweli, na ikielewa basi penda, maana Mungu anakuhitaji. Usisahau kufanya kila ambacho kinasababisha kila wakati nikiweka kitu hapa tuonane. Ubarikiwe na Mungu.